Lakini anakataa vyema sana. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika yale. Max Mpia Nzengeli akifanyiwa madhambi na Rashid Mohamed Chambo. Max Mpia Nzengeli ndiye ambaye yuko nyuma ya mpira wa kona ule. Imeanza fupi. Pacome bado yuko na mali. Inachezwa kwa Max Mpia Nzengeli. Anamimina ndani kule sasa. Unachezwa na kichwa, unaondoshwa na unamba ambao ule. Hii ilikuwa ni moja ya kosa kosa ambayo ilitengwa utamu, lakini isivyo bahati shuti ambalo limepigwa na Max Mpia Nzengeli halikuwa limejaa barabara, na mpira ule ukawa ni kama hidaya tu kwa mlinda lango, akaenda akaumeza. Prince Dube, Zimbwe na mali imemiminwa ndani kule, namna gani mpira unakwenda nje ule. Doumbia, mwamuzi anasemaje? Anasema uchezo mpira, kuna offside. Zimbwe na mali anamkamua wa kwanza, amekubali. Mohamed Hussein poteza umiliki wa mali kwa Samson Nicodemus Mwaituka. Bado Young Africans wako na mali. Dube Prince Mpumelelo anaiacha tena kwa Zimbwe. Max Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua. Max Mpia Nzengeli! Max Mpia Nzengeli alikuwa mtulivu kwelikweli ndani ya box, ndani ya 18, akatulia akakamua ya kwanza, ile ya pili akamtazama mle mlango wapi amekaa, akaweka kubaya kule ambapo asingefika mlinda lango Hamis Yasin Athumani. Chambo Rashid Mohamed bado Saliboko! Kina Boys wanakwenda kulevel scoreboard. Shuti la Darweshi Saliboko limekwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba baada ya mpira ambao ulichezwa na Rashid Mohamed Chambo. Macho anakiona. Tazama alipokuwa Darweshi Saliboko, akatandika ile mbaya ile, ameweka kubaya we Saliboko we. Alitulia kwelikweli na alikuwa mtulivu, ana sanaa ya ufungaji. Anajaribu kuondoka tena wao, Israel Mwenda, 1 2 3, Mwenda weka ndani ile sasa, Pacome! Ni Pacome Peodoh Zouzoua anaandika bao la pili kwa Young Africans. Tekwa akaigusa mara moja. Israel Mwenda aliweka pasi moja hasanati, pasi ya viwango mno, inamkuta Pacome Zouzoua. The ball in the space, a man on the space, the ball on the net. Mlinda lango angefanyaje? Kuna yuko nyuma ya mpira wa penalty. Yale ni maguu 12 ya mtu mzima, tuone hii itakwenda kuzaa nini. 1 2 3, Boyeli yeye na Chaima. 1 2 3, anavuta pumzi, anatulia. Boyeli! Cool as you like. Andy Boyeli, karibu Jangwani. Andy Bobo Boyeli. Sekunde tu ndizo ambazo zimesalia kuweza kuhitimisha kitatange hiki. Celeste Ecua yuko na mali. Boyeli, Boyeli! Si kavu ya kuvunjika wala sio mbichi ya kusokoka. Ni Andy Boyeli akipokea utamu kweli kweli, pasi ya viwango mno kutoka kwa Celeste Ecua, akasema inaonekana mnijui vizuri nyinyi, akausukumiza mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Dakika 90 nazo zimemalizika, Young Africans ikiendeleza ubabe, KMC ikishindwa kuvunja uteja ule, imekula chuma 4 hii leo.